Usifanye kitu kwa mazoea. Haleluya. Mwambie mwenzako usifanye jambo lolote kwa mazoea. Yes, of course. Kila jambo muulize Mungu. Familia ya kwenu ikiinuka muulize Mungu. Katika hali ya uongozi ulionao jambo likiinuka muulize Mungu. Haleluya. Katika hali ya elimu ulionayo jambo likiinuka muulize Mungu. Pengine tangu labda Mungu ameruhusu ili upande wa uasi, upande wa giza itokee jambo, lakini Mungu anataka kuwafundisha watu. Iwe basi katika mapenzi ya Mungu. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Unajua katika maisha ya kawaida ya Kristo, kama ingekuwa ana ufahamu na utambuzi wa kiungu, hata amuonapo mtenda dhambi kwake yeye ndio majibu ya utakatifu wake. Amina. Najua mmoja hajanielewa. Ukimwona mtu mwenye ambaye ni mtenda dhambi, hata nikuambie, pata jibu kwamba ndiyo maana ya udhihirisho wa utakatifu wangu. Pasipo huyu mdhambi mimi nisingekuwa na majibu ya utakatifu. Kwa hiyo usichukulie ufarisayo ulionao wewe. Amina. Hata adui yako pia anapoanguka sio wakati wa kufurahi, ni wakati wa kukaa kusema Mungu, Mungu nisaidie. Pengine akapata kupatwa na mambo ambayo ameyapatwa yeye, ukifurahi, huenda pia yeye ulikuwa ni adui wa mtu mwingine, naye kesho akadondoka. Naeleweka? Mungu asifiwe sana. Popote, wherever you go, popote uendapo, hata ikitokea mtu akakuletea jambo alafu ghafla akapata pigo, usikubali kuwa na furaha. Usikubali kwamba akome. Unasema akome. Alafu nilijua tu kwamba yeye ni mbali mpumbavu. Nilijua yeye ni mbali. Hata nikuambia maneno hayo, light ungejua ukifanya hivi una ngapi ambaye inakumulika wewe au inakuangalia wewe, usingefanya. Na kumnyoshea mtu kidole na una vidole vingapi wewe? Vitatu. Lakini pia unaishahidi anashuhudia haya kama ni kweli. Mwanadamu ni kama kurasa kwenye kitabu. Ukitoa kurasa namba 62 kwenye kitabu, sio kwamba haimaanishi kwamba hicho sio kitabu. Ni kitabu sababu hicho kitabu ina kurasa nyingi zaidi. Wewe ikawa mtu mwingine sio mwongo lakini ni mlevi. Lakini wewe ni mwongo lakini unamsadadia mtu mlevi. Oh, haleluya. Natamani Roho Mtakatifu aingize jambo hili katika moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakati moyo wako uwe radhi kwa wale ambao labda wanapigika ama wanafanya makosa ama wanaadhibiwa. Kila wakati mwambie Mungu, saidia watu wako. Mungu nisaidie mimi. Ukiona mtu ameugua, amepigwa operation mahali pale, hata nikuambia kwamba ni wakati kusema Mungu, naomba msaidie mtu, lakini na pia nami nisaidie, maana siyajui. Wakati umelala, adui hupanda magonjwa katika mwili wako. Amen mwanangu. Yaani ndivyo ilivyo. Anaweza akapanda. Wakati mwingine leo anatibiwa leo, unaweza ukaona kama ametibiwa kama unajua watu ambao wako rohoni sana, watu ambao wako rohoni. I say hata nikuambie kitu kimoja. Kuna watu ambao wako rohoni sana. Too much spiritual wanaitwa. These are too much spiritual people. Wako. Hallelujah. Sasa hao watu ambao wako too much spiritual people, hallelujah. Hao hata kama wakiona baya mtu, naona sasa. Ufarisayo. Kabla tu pendo wako na kijana wanazungumza, naona itakuwa wazungumzi mambo haya, wajinga hawa. Alafu naondoka. Kama jambo jamani. Makanisa ya Kifarisayo. Makanisa ya Kifarisayo. Mtu kavaa tu nguo yake basi kwa sababu tu yuko nafikiri huyu mjinga. Bwana asifiwe sana. Ufarisayo. Roho ya ufarisayo ife kwa damu ya Yesu katika maisha yako tangu sasa. Ifike mahali uwe ni mtu mwana mbele za Mungu. Ifike mahali mwambie Mungu, msaidie mtu wako. Najua kwamba ikifikiria wakati wake atakuwa vyema tu. Alafu unampenda kuliko kumpenda mambo yote, unampenda mno upeo. Oh, haleluya. Wangapi wanaelewa nini maana ya Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzako amepigwa hadi kanisani, sema hii ni kiburi tu, maana yake amefungua kibanda. No, la hasha. Mwenzako amepigwa ujui. Amen. Amepigwa we ujui tu. Amefungua kibanda, kumbe maisha yake yamepigwa wakati mwingine, akaignore ibada.